Bwana, nafikiri nyuma yangu unaona kuna bango najieleza hapa, bango la njano, imani, upendo, miujiza. Ukitembea Dar sehemu mbalimbali, ukienda Mwenge, ukija Kawe, ukienda Kigamboni na sehemu nyingi, mabango haya yameenea kweli kweli. Na ukipitia mtandaoni kwa asilimia kubwa, kuanzia jana watu pia wamekuwa kiposti sana mtandaoni, wanasema hili bango la imani, upendo, miujiza alikwepeki, kila kona linapatikana. So nikasema niingie mtaani nizungumze na watu. Ukienda mtandaoni watu wameongea sana kuhusu ile bango. So naingia mtaani naongea na watu pia niweze kuona kwa upande wao wanazungumziaje hii. Yaani wao wanazungumziaje uwepo wa haya mabango kwa asilimia kubwa. Baki na mimi niite escort kwa wasikilize watu wao wanazungumziaje hili. Niko na miongoni mwa watu ambao wahusika ambao wanasambaza haya matangazo, mabango ya imani, upendo na miujiza. Habari yako?
Mungu ni mwema, namshukuru Mungu niko vizuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Godlisten Steven. Ndio.
Wewe ni nani katika hii?
Mimi ni moja ya wahudumu katika tamasha hili. Ndio.
Kwanza niwapongeze kwa kuweza kueneza ili tangazo, maana mabango ni mengi sana hapa Dar.
I say utukufu kwa Mungu sana. Ndio, kwa sababu ukiangalia kuna yale matangazo yale ya mganga wa jadi, sijui kuna nini nini. Kwa na sisi tukaona hapa hivi, komesha yao hapa, na sisi tunapiga pote ili hata yule mwingine ambaye alikuwa hana hata hamu ya kwenda kwenye huo mkutano avutiwe na matangazo yale, aende.
Okay.
Sio kila siku kwenda kwa waganga, sijui kwa nini, hapana.
Huo ulikuwa ni mpango lazima Dar ichafuke mabango ya njano. Yaani enee ujumbe ufike.
Sio mpango huo, lakini mpango ni Dar iokolewe.
Okay. Sawa sawa.
Yani kwa hiyo ndio maana mabango yakawekwa sehemu nyingi sana.
Okay.
Kwa maana kuna watu wengine huwa hawaoni. Shetani naye anafungaga macho ya watu.
Okay.
Sasa kupitia hii kuna mwingine anaona.
Okay.
Asipoona hichi ataona pale, asipoona huko ataona kule.
Kwa hiyo lengo ni Dar es Salaam iokolewe.
Ndio.
Si njoo dadangu. Okay, lengo ni Dar iokolewe.
Ndio, ni kweli.
Lakini sasa ukipitia mtandaoni kuanzia jana juzi, kuna baadhi ya watu kama vile wanaona kama vile mabango yamekuwa ni kero sasa, kwa sababu kila kona yapo. Kwako kama mtumishi katika hili unaizungumziaje hiyo?
I say sio kero. Sio kero. Kwa sababu hao watu naoambia ambao wanaona kama kero.
Unawaambia nini hao?
Si Mungu awasaidie. Mbona wakiona mabango mengi ya waganga wa jadi hawasemi ni kero? Lakini wanavyoona vipeperushi kama hivi, mabango nini, wanaona kero. Kwa nini? Basi Mungu awasaidie tu, alafu mimi nawaalika.
Okay.
Nawaalika sehemu sita za Dar es Salaam kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 kitawaka Dar es Salaam itatikisika.
Okay.
Dar es Salaam itaokolewa. Sehemu sita.
6.
Sehemu sita ambayo ni Gongo la Mboto, Jangwani, hapa Kawe, Mbagala kule na Kimara pale.
Kwa hiyo kote huko lazima moto wake.
Yaani lazima moto uwake.
Sawa, imechukua muda gani kuweza kueneza haya matangazo Dar es Salaam? Imechukua muda gani?
Ni kitambo kidogo kwa sababu hata kipindi tamasha liko mkoani Dar es Salaam tayari mabango kadhaa kadhaa yalikuwa yashaanza kuonekana. Sasa mikoani kule ilivyoisha, tamasha ya mikoani ilivyoisha, hapa Dar es Salaam si unajua ndio mji mkuu. Lazima kiwake. Sasa that's why mabango haya yakaandaliwa mengi sana. Na kiasi cha pesa kikatengwa kikubwa sana kwa ajili ya watu waokolewe yani.
Kwa hiyo bila shaka ujumbe umefika.
Amen, amen kabisa yani.
Mnapoona watu pengine wanalalamika, nyinyi kwenu ni kwamba ujumbe umefika, wameona.
Alafu ujinga wa shetani, ule ujinga wa shetani anaofanya, yeye haelewi. Shetani haelewi, si ndio? Sasa kupitia ule ujinga wake anaofanya, sio tu anakuwa na kero, anawafanya watu wawe wafanye fanye vitu vya ajabu ajabu, ndio anatupromote.
Okay.
Ndio anatupromote. Ndio hivyo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sawa, kwa hiyo bado tunaendelea kuwapa watu matangazo.
Ndio, Mungu ni mwema.
Yaani shughuli bado inaendelea.
Yani paka yani tumwaibishe shetani. Ndio.
Kwa hiyo kama wewe unakerekwa, wewe kerekwa tu. Ila mabango bado.
Lazima kitu kiwake hapa.
Nafikiri umeona mikononi hapa kwa ndugu yangu, bado ana mzigo wa kutosha, anaendelea kusambaza hii habari. Njoo upokee muujiza wako.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa, inabidi tuje bwana, muje. Lakini amesema lengo ni kuiokoa Dar es Salaam.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa kakaangu.
Au sio? Sawa ndugu yangu, nafikiri mimi nikuachie uende kwanza kwenye shughuli, maana maandalizi ni makubwa sana na tutakuja. Shetani huyo.
Bwana, nyuma yangu ni gari ambalo wao ndio wahusika wa mabango haya ya imani, upendo na miujiza, wanasambaza, na mimi nimepewa cha kwangu hichi hapa. Kwa hiyo bado shughuli ya kusambaza mabango haya Dar es Salaam ipo ya kutosha kweli kweli, inaendelea. Kwa hiyo hapa ni Kawe, na ile ndio gari ambalo wao husambaza mabango haya na vitu kama hivi, au sio bwana? Inakuwaje?
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Bwax, mtoto wa nje ya ndoa. Hilo bango ndio sana julikana, maana ni yapo mengi sana. Maana imekuwa kimfano kama kule ukienda upande wa Tanganyika Packers kule yapo kama yote. Sasa hivi imekuwa mpaka kero kwamba kila sehemu sasa hivi imekuwa ni hapo, imekuwa kama vile sasa uchaguzi. Mabango yamekuwa mengi kama uchaguzi. Sijajua kwa upande wa wenzangu wanazungumzaje, lakini kwa mimi naona kama uchaguzi. Maana yani sasa hivi kila chombo haswa bajaji kwenye madaladala, yani sasa hivi sasa wanabandika mpaka kwenye mavyoo mpaka kwenye majumba ya watu. Ni mambo ya upendo na yani ndio hivyo yani. Kwa vitu kama hivyo.
Bango alikwepeki.
Yani bango kiukweli alikwepeki. Laiti ingekuwepo kama inawezekana hata na sisi binadamu tukabandikwa mabango, basi nina uhakika ambao hao wenyewe viongozi ambao wanaamua kufanya hivi, basi na imani hata na sisi pia angetubandika basi. Kwa sababu imekuwa ukienda Tanganyika Packers unakuta bango, gari kama ile pale kimfano daladala ile na yenyewe pia imebandikwa bango, mabango ndo hayo hayo. Hapa kijiweni kwetu ndo amezagaa kila kona yani. Kwa hiyo imekuwa ni kero sasa, yani imekuwa
Ili ujumbe ufike mzee wangu. Lazima ujumbe ufike, lazima uwe mengi.
sawa. Sawa, unajua ujumbe kufika, kimfano kama wasanii anaweza akaimba mtu labda nyimbo moja au msanii mmoja, lakini ile nyimbo ikaja yani kuonekana labda au kuelimisha Tanzania nzima au mji mzima. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwa sababu kubandika mabango mengi sana sio maana yake kwamba kuonyesha wewe ndio una imani sana.
Au sio?
Unaweza ukabandika bango moja na watu wakalisoma, kila mtu ambaye atakayepitia atakayelisoma na akajengea imani yake mwenyewe kutoka moyoni, kwa sababu imani huwa inatoka kutoka moyoni mwake mwenyewe, kwa sababu kuna mwingine ana imani tofauti.
Wewe unakaa mtaa gani?
Mimi nakaa hapo Mikoroshini.
Ah, Mikoroshini pakoje mabango haya?
Mabango yapo kama yote, yani kiukweli Mikoroshini katika mtaa wangu mpaka sehemu napoenda kuogea na maanisha ni bafuni, kuna mabango haya haya, maana unabandua hili linakuja hili. Kimfano
Nani kaeka?
kama jana ni hao watu hao ambao wenyewe ndio wanawatuma. Kama jana nimerudi nyumbani nimewakuta wanabandika mabango kama yote. Sasa nikajifikiria haya mabango inakuwaje kuwaje yani, sababu sisi tunabandikiwa mabango lakini wanafaidika watu wengine ambao wale ambao wanaotembea haswa na bajaji zao, kwa sababu wanakuwa wana bajaji wale watu ambao wanaobandika matangazo kama hayo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wao wenyewe wanakuwa wanajilipa. Sasa sisi ambao tunaochafuliwa mazingira yetu ndio hivyo, lakini sasa tutafanyaje?
wewe unapokaa hapo
Napokaa namaanisha ni yapo tena, yapo kama yote.
tukayaone
Tunaweza kwenda kuyaona japokuwa kwamba ni mbali, tunaweza kwenda kuyaona kwamba hata sasa hivi.
au sio?
Kama hapo unavyoona hapo mabango kama yote, yani kimfano mpaka kwenye mitalo, kwenye zege la mitalo humu basi ni mabango yote, magari mfano unayoyaona hayo. Nadhani gari ile pale inaonekana nenyewe ni bango kama hilo hilo. Sasa imekuwa yani imekuwa too much sasa. Yani imekuwa kama wakati wa campaign sasa.
Mi ningetamani sana tu nisema ndio hivyo tu yani. Kaone Mikoroshini pakoje.
Muda. Mikoroshini ndo kama hivyo, yani kumechafuka mabango hao unayoona ya njano ya miujiza, imani, upendo na miujiza ndo mabango yaliyojaa huko. Sasa hii imekuwa kama campaign sasa.
Inafanyika hapo Tanganyika Packers hapo.
Inafanyika hapo Tanganyika Packers.
Lazima mtafika najua.
Tutafika kuangalia, kuoshaosha macho. Tutafika.
Haya bwana mzee wa Bwaksi.
Ya mtoto wa nje ya ndoa haina kweli wanetu.
Hii hapa ni gari kuelekea wapi brother?
Kawe Bunju.
Mtu nani?
Naitwa Rashidi Waziri.
Yako hii.
Hii gari yangu.
Ona bango linajieleza hapa, imani, upendo, miujiza.
Ndio.
Mabango haya bwana da yamekuwa ni mengi sana.
Ili bango mimi nalizungumzia, kwanza inatangaza dini. Kama inatangaza dini, hamna mtu anokeleko kuhusu hili bango. Kwa sababu tunatangaziwa dini na kila mtu ana dini yake. Kama yeye Muislamu labda ndio itamkera, lakini kama mwenye imani ya kujua Mungu mmoja hawezi ikamkera bango kama hili. Kwa sababu halijawekwa chini, tuseme labda karatasi zimemwagwa chini. Hii bango imebandikwa kama hapo kwenye gari yangu, na hii gari yangu ina maana inapotembea na hili bango linafanya nini? Linatembea. Ina maana haliwezi likamkera mtu.
Wanasema amekuwa ni mengi sana ya kwepeki kila kona yani unalo.
Ni sawa mengi, lakini si anatangaza dini? Ni sawa kweli, yako mengi.
Na gari tofauti tofauti kweli zimebandikwa mabango.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Bunju. Bunju.
Kwenye mtaa wako vipi? Hapo ya kutosha?
Kwenye mtaa yapo ya kutosha. Mengi tu.
Wanasemaje raia mtaani hapo?
Raia mtaani sijawasikia wazungumzie lolote kuhusu ya mabango.
Wewe unaona kwenye gari yako ukasema isiwe kesi bwana, nalibandika.
Ngoja na mimi nibandike. Na kweli nimebandika safi.
Basi bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Haya haya.
Pamoja sana.
Pamoja na wewe pia.
Kama kawa. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Peter Toshi.
Peter Toshi. Umeona bango nyuma yako?
Bango bwana nimeliona. Kwa mimi mabango haya anazungumzia kwamba yamekuwa ni kero kidogo, ila upande mwingine tutafanyaje? Inabidi tuone tukishamaliza mambo yao hayo, watume watu waje watoe.
Nipo na dada yangu hapa, anaandaa hapa chakula nini kwa ajili ya biashara. Habari yako?
Salama za saizi kaka.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Dasuzi.
Na Suzi, naona kazi inaendelea Suzi, eh? Chakula shilingi ngapi unauza hapa?
Nauza hapa kuanzia 2000, 3000 supu.
Hapa Kawe, si ndio? Kwa hiyo watu wakaribie.
Karibuni.
Ete. Sawa. Naona Kawe mko na imani, upendo, miujiza. Umeona hii tangazo eh?
Nimeona
Ukitembea da sasa hivi kila kona lazima uone ile bango kila kona yani. Kwa hiyo baadhi ya watu wengine wanasema kwamba yamekuwa mengi sana, sio nini, yani hayakwepeki. Kwa upande wako wewe Suzi, kwanza unazungumziaje uwepo wa mabango haya kuwa mengi?
kama hii imani kusema la kweli, kusambaza labda upendo au ni njia mojawapo wa kutuokoa sisi wanadamu, hasa sisi wenye uhaba wa imani. Kwa hiyo mabango haya ya kutangaza neno la Mungu kuwa mengi ni jambo la heri kuliko wanaotangaza sijui mabango ya Freemason sijui nini.
Na okay. Wewe unakaa mtaa gani?
Nakaa hapa mtaa na Mzimuni.
Okay. Mtaani kwako hapo vipi, hali ikoje? Mabango yapo ya kutosha?
Mabango yapo tunayaona hapa stendi na hapo pale njia ya kuelekea hapo kanisa la Mwamposa hapo tumeona bango la baba yetu wa kiroho
Kwa hiyo ni bora yaje mabango haya kuliko la Freemason.
kuliko yale ya Freemason, kwa sababu haya yanatujenga kiimani pia. Bila Mungu kweli hapa hatuwezi.
Okay. Basi nashukuru sana Dasuzi, nikuache kazi iendelee na niseme asante kwa maoni yako pia.
Karibuni.
Nani unataka chumba?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Tuti.
Dada Tuti.
Yeah.
Okay, jina zuri sana.
Asante.
Sasa hivi ukitembea Dar es Salaam sehemu mbalimbali, kwa asilimia kubwa lazima utakuta ile bango la imani, upendo, miujiza. Yaani kila kona, na kuanzia jana mtandaoni ukipita watu wengine wanasema bwana amezidi kuwa mengi, yanachosha nini, wengine ndio hivyo tena wanasema kwamba hili bango halikwepeki, bango la njano hili. Kwa upande wako uwepo wa mabango haya kuwa mengi hapa Dar unazungumziaje?
Mimi nimefurahi kuyaona mabango mengi mengi, maanake tunaona mabango mengine ya waganga, si mabango ya madisco, mabango si ya matamasha ya nini, lakini kwa kuwa hili bango ni bango la Mungu zaidi, la kutangaza upendo, miujiza na imani, yaani kumtangaza Kristo, kumtangaza Mungu zaidi. Mimi nimefurahi.
Okay. Mtaani kwako vipi? Yapo ya kutosha?
Yapo yamejaa mengi mpaka mengine tunaenda kulalia.
Kwako yapo nyumbani?
Yapo na mengine ninayo hadi ofisini kwangu. Yapo mengi tu.
Kwa hiyo kwako hakuna shida.
Yaani haina shida kabisa, yaani ongeza kwanza. Waongeze zaidi.
Na nimeona leo umepita hapo unagawa hivi vipeperushi.
Wamevigawa vingi, bado yagawiwe kwa kila mtu, kila mtu ajue kabisa Mungu wa miujiza, Mungu wa upendo. Yaani kulitangaza neno la Mungu, maana yake wanawaambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Tumtafute kwanza Mungu kwanza. Kutafuta sio pesa nini, vyote tutazidishiwa, tutapewa. Mwenyewe Mungu ameshasema kwenye maandiko kwamba mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine tutazidishiwa.
Kuna ambao pengine wanasema da bwana hapana imezidi kuwa mengi sana.
Ndio ufalme wa Mungu.
Au nawaambia nini hao?
Nawaambia watulie tu yaangalie.
Sawa bwana dada nani Tuti, asante.